Mpaka kufikia leo tuna tani kama 40,000 na 40,600 mpaka huu mnada wa saba. Lakini mpaka saizi maendeleo ya mnada kama hivyo na kutegemea na hali na wanunuzi, kwa vile korosho zilikuwepo nyingi, inaelekea saizi wako kwenye kusuasua, lakini mnada wa leo pia tumefanya kwa bei ya juu 2460 na bei ya chini 2360. Kwa hiyo wakulima wamekubali kuuza, lakini bado pia tunawasihi wakulima wawe wavumilivu. Hii ni changamoto tu za bei kutokana na sio sisi tu peke yetu, maeneo mengi kwa sasa bei zinashuka, lakini pia kutokana na mahitaji imekuwa korosho ni nyingi na wanunuzi kama wamefikia hatua ya kuchoka, lakini wasikate tamaa, bado hali itakuwa inaendelea vizuri.
Tunayo maendeleo mbalimbali ambayo tumevuka. Tulikuwa tunatumia minada ya maboksi, sasa hivi tuko kwenye utaratibu wa mfumo ambao tunatumia TMX, na kwa kweli tunajionea jinsi bei jinsi zinavyoenda na kubadilika badilika, ambayo inampa fursa mkulima kufanya maamuzi yaliyo sahihi kulingana na mzigo wake ambao anakuwa anauuza. Tuko kwenye ziara ya kawaida ambayo tunafanya usimamizi, tunatembelea mikoa mbalimbali. Tunajua kwamba tuko kwenye msimu wa korosho, na kwanza tunaipongeza sana serikali yetu ya awamu ya sita ambayo inaongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Kwa kweli tunaona mafanikio makubwa ikiwemo masuala ya pembejeo, na ndio maana tunaona hata uzalishaji umekuwa mkubwa sana kwa mwaka huu. Naomba mjipongeze kwanza. Haijapata kutokea, haijawahi kutokea kiukweli. Yaani tumetembelea vyama vyote vikuu, tunaona kabisa kwamba uzalishaji umevuka kiwango ambacho kilikuwa kimewekwa. Hii inastahili kujipongeza nyinyi binafsi kama wakulima, lakini pia tunapenda kuipongeza na serikali yetu. Nachopenda tu kuwatia moyo, muendelee na moyo huo huo wa uzalishaji. Tunaamini pia na mwakani mambo yatakuwa ni mazuri zaidi, tukifata zile taratibu, tukizingatia viwango, na hata hizi tunasema standard grade tunatamani ziendelee kupungua, muwe na ile grade nzuri ambao tunaamini hata na mazao yetu yanauzika vizuri na price inakuwa pia ni nzuri. Lakini pia tumeona, tulikuwa tunajaribu kuangalia hapa kwamba kuna yale maghala yetu yaliyobaki, tunaamini tuendelee kuyaboresha ili pia bei ziendelee kupanda. Tunaamini mabadiliko lazima yatatokea.
Korosho iko juu. Hii ni kuonyesha kwamba mna juhudi kubwa mmezifanya, na kwa kweli tuwapongeze kwa kazi kubwa hiyo mnayoifanya. Lakini jambo la pili, nichukue nafasi hii kwamba kuhakikishia kwamba wizara na wadau mbalimbali wa kilimo tutaendelea kuhakikisha kwamba tunaboresha. Sasa hivi mfumo huu unaonekana unafanya vizuri. Nafikiri ninyi wenyewe ni mashahidi kwamba unafanya vizuri na umeongeza, tumeona bei ya mkulima inazidi kuongezeka. Ni kwamba serikali inafurahi kusikia kwamba bei ya mkulima inaongezeka na ninyi kama wakulima kipato chenu kinaongezeka. Hii ni kuhakikisha kwamba mipango ya serikali inafikiwa. Kwa mfano lengo la Agenda 1030, Agenda 1030 ya kuhakikisha kwamba kilimo kinakuwa kwa 10% na kuhakikisha kwamba tunafikia mauzo ya nje ya dola bilioni 5 kwa mwaka kufikapo mwaka 2030 yanafikiwa. Haya yanaweza kufikiwa tu endapo kwamba kuna mifumo mizuri ya kusimamia mauzo ya mazao ya wakulima. Na sasa tunaona mifumo hii inakwenda vizuri, na ninyi kama wadau wakubwa wa kuhakikisha mifumo hii inakwenda inafanya vizuri, tunaomba muendelee kushirikiana vizuri na wadau wote wanaohusika kwenye usimamizi wa mifumo hii ya mauzo ya korosho.
Mimi kwa majina naitwa Selemani Abdalla Mpumule, ni mkulima. Naishukuru serikali kwa kutuletea mfumo huu wa mauzo kidigitali unaosimamiwa na TMX, kwa sababu hapo nyuma tulikuwa hatushuhudii vitu kama hivi vinatendeka. Ilikuwa ni minada ya kwenye boksi, mtu tu anaandika huko anachojisikia, lakini leo tunaona uwazi. Kwa hiyo tunamshukuru sana Daktari Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutuletea mfumo mpya. Kwa kweli tunamshukuru sana. Pia tunaomba aendelee kutusimamia ili tuweze kuzalisha zaidi. Naona kwa mwaka huu uzalishaji umekuwa mkubwa sana, lakini kupitia usimamizi wake pamoja na kile kitendo alichokifanya cha kutugaia pembejeo bure, tunamshukuru sana. Mwendo wa bei kwa kweli sio mbaya ukilinganisha na miaka iliyopita, kwa sababu hasa kwa mwaka huu tulianza na bei ya juu kabisa, ile ilikuwa mkoa wetu wa Lindi ilifikia 3800 na kitu. Mpaka leo tuko mnada wa saba, lakini bado tumeuza bei ambayo inaridhisha ni 2460.
Bei ya juu kwa 2400, kwa 2360 ni bei mzuri kwa mkulima.
Naitwa Juma Munga. Kwa upande wa uzalishaji kwa mwaka huu nafikiri uzalishaji umekuwa sana. Yaani uzalishaji, mfano kama sisi kwenye chama chetu cha msingi Nyangao tulikuwa na maksio yetu ya uzalishaji kwamba tani 700, lakini tumeshafikia tani ya 1500 kwa chama cha msingi cha Nyangao tu. Kwa hiyo kwa uzalishaji tu wa korosho kwa msimu huu tumevuka malengo. Omba sana kama mazingira ya serikali na nini wachukulie umuhimu wa kuleta dawa kwa wakati ili tuweze kuvuna vizuri zaidi korosho.
Nazungumziaje bei?
Bei, kwa upande wa bei, kwanza kwa msimu huu au kwa mwaka huu wakulima tulivyokuwa hatukutegemea kama tunaweza kuuza kwenye bei za namna hii. Kulingana na move ya korosho ilivyokuwa imeonekana kwa wingi, tukasema labda inaweza kauzwa kwa bei ya chini sana, hata chini ya 2000. Lakini ilivyoonekana kufikia kuanzia 4000 mpaka kufikia sasa hivi 2200 ngapi, 400 mia ngapi, kidogo kwa mkulima nafikiri wanaridhika. Na ndio maana kila safari wakifika kwenye mnada wakulima wanauza, kwa sababu 2000 ile kidogo ukipingilia kwenye bajeti zao zinakwenda nikalipa.
Subscribe kwa kubonyeza kitufe chekundu chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila kinachotokea muda wowote hapa hapa Mashujaa TV.